Oh, haleluya! Kwa dakika chache ambazo zinakuja, nataka nizungumze na wewe tena katika kipande kingine cha mambo ya kumtolea Mungu. Sijui ni kwa nini, lakini Mungu ananisukuma niongee katika eneo hilo. Nataka nisome kitabu cha Malaki. Nasoma Biblia Habari Njema. Biblia Habari Njema inasema hivi: leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha. Kisha mwaweza kunijaribu. Nijaribuni namna hiyo, nanyi mtaona kama sitayafungua madirisha ya mbinguni na kuwatiririshia baraka tele. Kiswahili safi, safi kabisa, safi kabisa, kuwatiririshia baraka tele. Mstari wa 11, wadudu waharibifu nitawakemea, wasiharibu tena mazao yenu. Mizabibu yenu mashambani haitaacha kuzaa matunda. Mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nimesema. Oh, glory, glory, glory be to God. Anasema mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nimesema. Inapokuja katika mambo ya pesa, katika mambo ya kumtolea Mungu, na hasa katika kona hii ya mambo ya zaka, Mungu anasema ya kwamba kwanza, anasema atafungua madirisha mbinguni. Nimezungumza hiyo, nafikiri umekwisha kunisikia. Atafungua madirisha ya mbinguni. Mungu anasema ukitoa zaka atafungua madirisha mbinguni, na akishafungua anamimina baraka. Lakini sio hivyo, anasema ya kwamba mizabibu yenu, yani shughuli zenu za kila aina, yani mambo ambayo unafanya kwa mikono yako, atahakikisha kwamba anakuja na kuyalinda. Atamkemea yule alaye, atashughulika na ulinzi na usimamizi wa kuhakikisha kwamba mali zako hazitetereki, mali zako haziharibiki, mali zako hazipotei. Mungu anasema ya kwamba unapotoa fungu la kumi, yeye anakuwa protector, anakuwa ni mlinzi katika shughuli zako. Na anasema anapokuja kwako haji kama Adonai, hasemi anakuja kama vile Bwana, haji kama Adonai, haji kama Yehova Rafa, haji kama Yehova Shalom, haji kama, yani haji katika njia nyingine. Neno au title anayoitumia, cheo ambacho anakuja nacho, anakuja kama Bwana wa majeshi. Oh, glory be to God. Nataka utambue ya kwamba Mungu anafahamu ya kwamba unapoanza kumtolea Mungu lazima adui akasirike. Kwa sababu gani? Tabia ya Mungu, Mungu ni mtoaji. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Hiyo peke yake unapata picha kwamba Mungu ni mtoaji. Na katika mstari huo huo ya kwamba Mungu alimtoa mwanawe wa pekee, tunapata picha nyingine ambayo hatuioni kama tunaisoma pale, lakini imejificha ndani ya yale maandiko ya kwamba kuna mwingine ambaye si mtoaji, anaitwa Shetani. Ibilisi sio mtoaji, na kwa hiyo nguvu inayosukuma watu wasiweze kumtolea Mungu ni nguvu ya Ibilisi iliyojaa visababu vya kila aina. Lakini Mungu anajua kwamba utakapoanza kutoa, baraka lazima zikufate pale ulipo. Oh, baraka za Mungu lazima zije kwako, na kwa hiyo zinapokuja kwako, Ibilisi atainuka kinyume na wewe ambaye unamtolea Mungu kwa uaminifu. Sasa Mungu anasema kwa sababu hiyo, oh, glory be to God. Mungu anasema kwa sababu hiyo lazima atainuka na atakuja kwako kwa ajili ya kukutetea kama Bwana wa majeshi. Oh my God. Ukikumbuka katika maandiko matakatifu, wakati ambapo Yoshua anawaelekeza watu kwenda katika nchi ya ahadi, walifika katika mji mmoja unaitwa Yeriko. Hawakuweza kupenya kwa sababu Yeriko ilikuwa imezingirwa na ngome pande zote. Hapakuwa na mtu ambaye aliweza kuvunja zile ngome. Na kwa hiyo katika sura ya 5 kile kitabu cha Yoshua, akatokea mtu wa ajabu. Alipotokea mtu wa ajabu ameshika upanga, akatokea kwa Yoshua. Yoshua alipomwangalia akawa na hofu na mashaka, lakini akamwambia, wewe uko upande wetu au upande wa maadui? Yule mtu akamwambia, mimi ni amiri jeshi wa majeshi ya Bwana. Oh, glory be to God. Ghafla bin vu Yoshua akasujudia. Halafu amri jeshi huyo wa majeshi ya Bwana akamwambia, nitakuonyesha kazi itakavyokwenda. Na ikata hiyo habari, Yeriko iliporomoka. Yeriko ambayo haikuwezekana hata kidogo kuweza kuvunjwa na mtu yeyote. Hapakuwa na bomu, hapakuwa na mizinga, hapakuwa na nguvu za nyuklia za kuweza kuvunja kuta za Yeriko. Lakini amri jeshi wa majeshi ya Bwana alipotokezea, Alisambaratisha Yeriko. Oh, glory be to God. Huyo ndiye ambaye anakuja katika biashara zako, anakuja katika kazi zako, anakuja katika shughuli zako, anakuja katika masomo yako, anakuja katika ndoa yako, anakuja katika kila kitu ambacho unakifanya. Anasimama kama amri jeshi wa majeshi ya Bwana kukutetea na kukupigania. Lakini lazima uwe mwaminifu kwenye kutoa fungu la kumi. Na kuuliza swali, je, ni mwaminifu? Nini kinakufanya usitoe fungu la kumi wakati Mungu anasema ukitoa anafungua madirisha mbinguni na anasababisha protection katika maeneo yako yote? Nimemuona Mungu, ninamuona Mungu katika kona hiyo. Mungu ni mwaminifu, ni Mungu ambaye anafungua, na akifungua unapata favor, unapata maarifa mazuri, unapata mbinu, mikakati, upendeleo na kila kitu. Yaani unafika sehemu ukitokezea watu wanakukubali. Kwa nini? You are walking under an open heaven. Kuna wengi mno wanatembea katika mbingu iliyofunga. Yaani huko mbinguni kwako, katika mbingu yako unapotembea imefunga. Kwa sababu gani? Wewe sio mtoaji. You are not walking under an open heaven. Ni kwa sababu wewe sio mtoaji na una maswali mengi mno kwenye kutoa. Ninakupa changamoto. Huu ni wakati ambapo weka kusudio kwamba kuanzia sasa unamtolea Mungu kwa uaminifu. Halafu utashangaa unapata mawazo, unapata mbinu, unapata mikakati, unapata upendeleo, unapata kibali, vitu vinakwenda katika nchi ya walio hai. Naitwa Bishop Mpemba. Unaweza kuniandikia kwa email, barua pepe, email pepe yangu au barua pepe yangu inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. fumbuamacholeo@gmail.com. Bishop Mpemba. Jina langu haliokoi, lakini jina la Yesu linaokoa. Umebarikiwa. Bye bye.